Kiwilaya katika mji wa Kasulu. Tunakushukuru mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wa kuja kushiriki nasi katika sherehe hizi za siku ya watu wenye ulemavu duniani leo hii tulioiandaa hapa Kiganamo kwa ngazi ya wilaya. Tunasema karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na mashirika pamoja na wadau mbalimbali, bila kusahau watu wenye mapenzi mema walivyoweza kutuunga mkono kwa ajili ya kufanikisha siku hii ya watu wenye ulemavu kiwilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutoa shukrani kwa serikali na wadau mbalimbali, tuchukue nafasi hii kukushukuru tena wewe kwa kukubali wito wetu kuja kwenye maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watu wenye ulemavu tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wenye ulemavu na kisha kutunga sheria inayohusu haki za watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Hii inaonyesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inathamini utu wa watu wenye ulemavu unaoonekana na usioonekana. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujali na kuthamini utu wa watu wenye ulemavu iliweza kuunda wizara inayohusu au inayoshughulika na watu wenye ulemavu. Hapa shukrani zetu zimufikie Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuthamini watu wenye ulemavu. Ulemavu katika wilaya ya Kasulu ambapo jumla ya watu wenye ulemavu 6684, yani wanaume 3001 na ke kwa maana ya wanawake 3684.
Watu wenye ulemavu oye! Na mimi ni mlemavu wa sauti. Maana nimesema sio kila ulemavu unaonekana. Ukiniona hivi utadhani na sauti nzuri, kumbe na ulemavu wa sauti. Watu wenye ulemavu oye! Kwa niaba ya mkuu wa wilaya amewapa salamu sana. Alitamani awe hapa lakini ana dharura. Sherehe oye! Ndugu zangu watu wenye ulemavu, risala yenu nimesikiliza na nimesoma, na maombi yenu atafanyia kazi ya serikali. Lakini mna ombi maalum kwamba tuendelee kuhamasisha wadau. Wadau hao mnaoona hapa, UNHCR, IRC na wengine, ni kazi nzuri ya serikali kuwaomba kuendelea kuwasaidia, na tutaendelea kuwaomba waendelee kusaidia. Kwa hiyo niondoe wasi, lakini Mheshimiwa Mkurugenzi nikupongeze, ila mimi nakuomba siku nyingine msisubiri siku maalum, muwaite siku yoyote hawa watu wale, wanywe, wacheze. Mzee Mengi huko aliko mnamkumbuka, alikuwa subiri siku maalum kama ya leo, alikuwa akijisikia anawaita, anaburudika na nyie. Kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, najua mfuko ni mdogo, lakini jitahidi kwa kushirikiana wadau. Watu hawa ni muhimu, serikali inawatambua. Ikiwezekana fanya hilo. Lakini serikali tunaombi kwenu, msinungunike, msijifungie, njoni ofisi za serikali.
Kama kuna mdudu mtu anachelewesha haki yako, anakuonea, ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, ofisi za wakurugenzi ziko wazi, ofisi za makatibu tarafa ziko wazi. Mzee Saidi simama juu. Mzee Saidi simama juu. Huyu mzee alikuwa na tatizo la miaka 5, anazungushwa. Alipoelekezwa kuja ofisi ya serikali, akaja kwangu, nikamwelekeza mpaka Kigoma, nikapiga simu, akaenda akahudumiwa, tatizo lake limeisha. Nikasema serikali ya Magufuli haitaki kusikia upuzi kama huo. Huyu mzee nilimsaidia, lakini hamji, mnanungunika, mnaishia pembeni. Njoni, ofisi za serikali ni za kwenu, tutete, tuongee, tusherekee pamoja. Karibuni sana. Lakini kingine, msio watu wa kunungunika, kujishusha hadhi, kuombaomba. Mjishughulishe. Maandiko yanasema mwenye nacho ufanyaje? Huongezewa. Sasa kama hujishughulishi, hata mkopo utapataje? Hebu anza kidogo kulingana na mazingira yako ulionayo, alafu omba msaada. Usijishushe hadhi yako, wewe ni mtu muhimu. Hukuwa hivyo wala hukuota kuwa hivyo, ni mapenzi ya Mungu. Sasa na nyie, kuna baadhi ya watu wanajishushia hadhi yao, yaani wanajiona kama wamekata tamaa. Serikali inasema sisi tutaunga mkono, lakini na nyie mtuunge mkono, tushirikiane, wadau wetu, serikali na nyie, tukishirikiana na uhakika maisha ya watu wenye ulemavu yataboreka. Sherehe hoye! Mwisho narudia, serikali ya Rais Magufuli inawapenda, ndio maana inateua watu wenye ulemavu, inawapa madaraka makubwa. Lakini hata ukienda polisi, mtu mwenye ulemavu huhitaji kupanga foleni. Nenda umwambie OCD, nataka kumwona OCD, utaambiwa pita. Usiende kwa kubabaika, nenda kifua mbele. Hii ni serikali ya Dr. John Joseph Magufuli. Futa mawazo ya nyuma. Serikali ya sasa haina mchezo na watu wenye ulemavu, inawaangalia kwa jicho pevu. Naomba mtembee kifua mbele. Changamoto hizi zinaenda zapungua polepole. Changamoto za sasa za watu wenye ulemavu si sawa na changamoto za miaka 20. Nyie hata ndugu zenu au ndugu zetu walikuwa tunyanyapaa, leo unyanyapaaji umepungua. Kwa nini? Serikali imesema, itaendelea kusema kuhusu haki za watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Afisa Maendeleo ya Jamii, Maendeleo ya Jamii nisikilize, Kabaya nisikilize. Hawa watu kama wana shughuli zao nzuri, naomba waonekane, dunia iwaone, wahisani waone. Kwa mfano yule mlemavu, mtu mlemavu wa Mbinga aliyekuwa analima kutumia mikono, amejengewa nyumba, amepewa mtaji milioni 50. Kwa nini? Ameonyeshwa na vyombo vya habari. Tusijifungie, hiyo ni kazi yako. Kama mtu mwenye ulemavu ana kazi nzuri, hana uwezo, muonyeshe, dunia imuone, watu wa Mbeya wamuone, watu wa Mwanza wamuone, halafu watapata neema. Na wewe ndio kazi yako. Lakini naomba kuahirisha shughuli ya leo. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Resco na Hanson. Nashukuru siku ya leo tarehe 3 mwaka 2020 kwa ajili ya sikukuu ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nashukuru mashirika yote na mkurugenzi pamoja na USTR kwa msaada ambao wametupatia na kutuwezesha katika shughuli sherehe yetu.
Mimi kwa jina naitwa Melkioni Nyabakari. Mimi ni mkazi wa hapa Murusi Kasulu. Tarehe ya leo ambayo ni tarehe 3 ni tarehe ya watu wenye ulemavu duniani. Kwa mapokeo ya leo tunashukuru sana. Nafikiri kama wananchi mnavyoona. Kwa hiyo tarehe hii ya leo ni furaha kwetu kwa sababu ni kukumbukana kwamba hapa Kasulu wapo walemavu wa aina nyingi sana. Kama unavyoona sherehe imefana. Naona hata viongozi wa serikali kama mkuu wa wilaya ameweza kuhudhuria hapa. Basi hapa tunajisikia vizuri na tunawaasa hata watu wengine ambao wanawaficha watoto wao walemavu wajaribu kuhamasika, wawapeleke mahali panapoonekana, waende shule, kwa sababu kuna wengine wanafikiri kwamba mlemavu hawezi.